Na tukielekea nchini China, katika makala yetu kuhusu nchi hiyo, tunaangazia wataalam nchini China ambao wamekumbatia fursa muhimu ya utumizi wa sayansi na teknolojia kwenye kilimo kuimarisha uzalishaji. Baada ya mkutano wa kila mwaka wa kazi za vijijini uliofanyika jijini Beijing, wataalamu hao walisisitiza hitaji la kuzingatia ubunifu wa kiteknolojia ili kuboresha tija, ufanisi na ubora kwenye kilimo. Tazama.
Kongamano kuu la kila mwaka la kazi ya vijijini lililofanyika Beijing liliweka vipaumbele kwa kazi ya vijiji ya nchi katika mwaka unaokuja, ikiwa ni pamoja na kuimarisha juhudi za kuongeza ufanisi wa kilimo, kuleta uhai katika maeneo ya vijijini na kuongeza mapato ya wakulima.
Kongamano lilieleza wazi kwamba China inahitaji kuunganisha nguvu na rasilimali kushughulikia changamoto muhimu za kiteknolojia ili kuharakisha kukuza na kutumia matokeo ya utafiti wa sayansi na teknolojia katika sekta ya kilimo ili kukuza nguvu mpya za uzalishaji wa kilimo zinazokubaliana na hali za maeneo ya kila eneo.
Wataalamu wanasema juhudi zinapaswa kufanywa ili kuimarisha utafiti wa msingi wa sayansi ya kilimo, kushughulikia changamoto ya kizuizi katika sekta ya mbegu na nyingine za kilimo, na kuendeleza kuunga mkono mashirika husika kushiriki katika mipango mikuu ya utafiti wa kisayansi na kiteknolojia ya kitaifa.
Zaidi ya hayo, kuhusu kubadilisha matokeo ya utafiti kuwa teknolojia ya vitendo, juhudi zinapaswa kufanywa ili kuhamasisha taasisi za utafiti wa kisayansi na kiteknolojia, vyuo vikuu na wataalam kugeuza matokeo ya utafiti wao kwa nguvu za uzalishaji ili kuimarisha ushindani wetu.